Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunapoanza ibada yetu siku hii ya leo, ibada ya siku ya Bwana ya sita baada ya Pentekosti, tuimbe mafungo mawili 391 kwenye vitabu vyetu vya Tumwabudu Mungu 391, ule wimbo Bwana Mungu nashangaa kabisa. Bwana Mungu nashangaa kabisa
Nikitazama kama vilivyo nyota, nguruma, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uweza wako.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
nikitembea.
Tembea pote duniani, ndege huimba na wasikia. Upepo hupendeza macho sana, upepo nao wafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi wewe kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi naomba tushirikiane kusoma Zaburi ile ya 73. Nitasoma mstari wa 24 hadi ule wa 28. Zaburi ya 73 ule mstari wa 24 mpaka 28. Na watangulia kusoma katika Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Ni nani niliye naye mbinguni wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Maana wajitengao nawe watapotea, umewaangamiza wote waliokuacha wewe. Nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu, nimefanya kimbilio kwa Bwana Mungu wangu, niyahubiri matendo yako yote. Na kanisa tuseme ameni.
Amen.
Sema ameni kubwa, ameni.
Amen.
Piga Yesu makofi, sema ameni kubwa, ameni.
Amen.
Basi Wakristo, tuanze ibada yetu ya siku hii ya leo, ibada ya siku ya Bwana ya sita, Baada ya Pentekosti ambayo inaambatana na mbaraka wa kichungaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni.
Amen.
Basi naomba tuketi. Pata nafasi ya kuketi katika uwepo wake Mungu. Nikaribishe kwaya kutoka Ruaha Mbuyuni. Kama wako tayari watupatie wimbo wao wa kwanza. Kwaya kutoka Ruaha Mbuyuni watupe wimbo wao wa kwanza. Alafu baada ya kwaya hiyo, kwaya ya kina mama hapa Ilula wawe tayari pia kumwimbia Mungu.